Chini sisi tutasakatana. Yule atakayeweza kuishinda ndio atakuwa mtoto wa William Ruto na Raila Odinga. Hakuna kuwatiana vitu. Kila mtu, mimi ndio nilisoma MOU, ama mkuniona? Sisi ndio tuliandika MOU. Nyinyi mwafikiria mimi nikiwa mahali naweza kuandika mahali ambapo najitia mimi mwenyewe kitanzi. Tukiweza kuwa na ushindani huku chini, ndio kura za rais zinaongezeka. Tisimame asimame na wake, mimi nisimame na wangu, Dagara asimame na wake, Owen Baya asimame na wake. Oh, tutaatiwa sisi ODM. Wewe waatiwa tu maisha yako yote, waatiwa tu. Aba ama babangu anilea, nyanyangu anifanyia. Wewe safari hii hakuna aba, hakuna ama, sijui alilelewa na babake, sijui alilelewa na nyanyake. Safari hii wewe simama peke yako na sisi tusimame tukuonyeshe wale watoto waliokuwa wakakamavu wanavyofanya mambo ya kimaisha. Kwa hivyo hiyo mambo nasikia watu wakisema sana hapo, nataka kutoa mushkila, na hata mimi nina akili na si za kiabunuasi. Mimi naona kaunti inavyoendezwa. Kaunti ni mapia. William Ruto, rais wa taifa la Kenya, alikuja juzi Mombasa. Mikakati yote aliyoyabuni ni mikakati ya national government. Alipokwenda ku launch TTI, alilaunch mkakati wa national government Likoni. Alipokwenda ku launch high school ndani ya Kisauni, ilikuwa ni mkakati wa national government. Alipokwenda ku launch barabara, ilikuwa ni mkakati wa national government. Alipokwenda ku launch Dongo Kundu Special Economic Zone, ilikuwa ni mkakati wa national government. Alipokwenda ku launch affordable housing ndani ya Changamwe, ulikuwa ni mkakati wa national government. Wewe umepanda tu hilo basi, tikiti yako esha 2027. National government imekuja hapa kufanya mikakati, wewe unkaa ukitupigia makofi. Ukiona vaelea. Nimezungumzia haya mambo kabla ya handshake na broad base. Angalieni, tukisema Afri-Exim itakuja hapa, tukisema hapa Changamwe kutakuwa na affordable housing, tukisema hizi barabara zitajengwa. Kwa hivyo wewe endelea tu. Hii Mombasa tumefanya mambo ya special economic zone ili upate ajira. Tumerudisha bandari Mombasa ili watoto wa Mwakipwani wapate ajira. Sisi hatuji tu katika harusi zenu ama mkifiliwa nijifanye mimi ndo ninapatikana sana na msiba, nataka kumbeba maiti peke yangu. Kwa hivyo sisi tuko hapa kama serikali ya UDA ya Kenya Kwanza, na sasa inaitwa broad based government, tukihusisha kila mtu ili kila pembe ya Mkenya ipate maendeleo, na inshallah kwa uwezo wa Mungu na kwa uongozi wa William Ruto na kwa uongozi wa chama tawala na wengine watakaoshirikiana na sisi, hii nchi iko katika mkakati na mkondo sawa sawa wa kisiasa, na inshallah tutaitamatisha hii serikali, hii safari.
Kidogo nitakupigia, kidogo nitakupigia. Unasema?
Sisi watu wa jamii ndogo na zilizotengwa kwa muda mrefu,
Yaani kidogo ndo nitakupigia.
wengi wetu tulikuwa hatuna uhuru ndani ya hii Kenya.
Nitakupigia bado niko kazi.
Uhuru ulikuja siku ile second liberation, siku ile William Ruto aliposema kwamba hakuna tena vetting. Ndio siku hiyo North Eastern ilipata uhuru, Turkana ilipata uhuru, Pwani ilipata uhuru, County Commissioner, Regional Commander, hakuna mtoto wetu yoyote awe vetted tena, vitambulisho vitolewe na sisi tuhesabiwe. Na hiyo ndio tutatumia kama nguvu yetu na msingi wetu kuhakikisha katika hizo kura zinazokuja, wale wanasema wao wana hisa, na sisi tutakuja na hisa zetu, tuone Wakenya gani watahesabika zaidi. Na hii serikali kwa yoyote yale ndio imekuwa the best government kwa watu wetu. Leo nafasi ya watoto kina Abdul Karim bin Daghar, ndugu zetu kina Mwadime, kina Abubakar, kina Muhammad Ruwange na vijana wadogo waliokuwa hawajui mambo.